Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Soudy Brown,
Watu wa Clouds hao.
mtangazaji wa Clouds huyu.
Okay.
Soudy Brown agamuelewi kabisa Diamond eti.
Hata kidogo yani, hata kidogo.
Walifanyaje?
Toka ile ugomvi wao, unajua kwa zamani kwa ni wana, toka kipindi kile Mose Iyobo akataka kuwagonga na gari, ndio ilikuwa ni kesi kubwa sana kwamba Diamond watu mtu wake anataka kuwaua. Alikuwa kamanda Mti Mkavu na Soudy Brown.
Kwenye Shilawadu.
Shilawadu wanaenda, walikuwa wanataka kwenda kumhoji vipi, ndo toka hiyo siku kwanza kumuita Idi Amin. So unajua anamuita Idi Amin. Kwamba Idi Amin alikuwa anataka kuwaua. Ambao ndo Mose Iyobo mwenyewe.
Kwa hiyo sasa lawama zinaendaje kwa Diamond?
La, sasa alafu mwisho wa siku tena unajua Clouds tena ndio ikawa itokea ugomvi mkubwa ya Diamond akawa pigwi jumlisha mabifu mabifu hapa na pale nini, wakaona sasa hapa sisi mimi na Diamond beef beef. Lakini na kidogo Mti Mkavu kama vile kalegeza hivi au kwa sababu yuko na Juma Lokole.
Kamanda Mti Mkavu eh? Ya jamaa anaanza kumkubali.
Ya, sasa naona kama vile anakuwa anamappreciate anafanyaje, lakini Soudy Brown ndio shabaki jino kwa jino, nyoka kanyaga kisigino ni kukanyaga si nini, ndio shabiki beef.
Wanasema jino kwa jino, nyoka kwa kisigino, kimwaga mboga na mwaga ugali.
Yeah. Kwa maana yake ndio hicho kilichobaki asili kwa Soudy Brown pamoja na Diamond Platnumz ni beef juu ya beef. Hamkubali mwamba.
Mkubali kabisa.
Yaani anakuwa na kama hata kiongea basi anaongea kwa kinafiki zaidi.
Ulicheki jana ile makara yake ndefu ile kuhusiana na ile gari ya Diamond.
Yeah, alikuwa anaandika si Kwa maana nikumbusha mwaka 2014 gari kama hili alishawahi kuitumia Alikiba kwenye ngoma yake na Galamia na pamoja na Christian Bella. Unajua alikuwa anasema maneno kwa kumvua mtu
Kwamba hongera bwana kwa kumvua mtu. Amekuachia, amekupunguzia milioni 200.
200 zote, kwa maana yake
Ameona kijana maskini wewe nenda.
una hela wewe. Huna hela, nipe hiyo hela tu ulionayo, nipe tu hiyo ulionayo wewe.
Sasa hapa Soudy Brown bwana pia leo ameweza kuposti picha ambayo inaonesha ile gari ya Diamond, au sio?
Yeah.
Kwamba bwana before, nadhani hii story tumeshakupatia kuhusiana na hii picha kwamba before bwana kulikuwa kwenye kiti pale kuna OB, watu wanasema Omari Bakhresa, lakini after kuna Simba Platnumz.
Yeah, okay. Yep.
Sasa hii hapo wakasema kwamba ni ile ile gari lakini ameibadilisha na hajakataa na hajasema kwamba ni mpya au kabadilisha.
Okay. Haja. Yeah, kweli.
Soudy Brown yeye amekuja na kusema kwamba kwenye kazi yetu ya umbea tunaomba tusiingiliwe jamani. Kuna mtu anadai ndinga imeshushwa na ndege hivi karibuni. Wambea tunarudia tena kusema hii ndinga amevuliwa Omari Bakhresa.
Aliyesema imeshushwa na ndege ilikuwa ni Baba Levo.
Baba Levo.
Kwamba hiyo ndege kwa sababu anamjibu Baba Levo.
Kwa hapa manake Soudy Brown anamjibu ataliweza li Baba Levo.
Anaweza kamweza.
Baba Levo lile lina madongo.
Hamna, sasa anaweza akamweza. So unajua unakuta huyu hapa, huyu unajua nani Soudy Brown tunaweza kusema ni wambea ambao toka zamani sana hawa. Unajua mnyapio nyapio anasemaga tunanyapia nyapia tuzizinya kitambo sana. Mimi namfuatiliaga kina hawa, kwa maana yake hawa wanajua vitu vingi sana. Wanaongea alafu hawa watu hawa. Kwa maana yake Baba Levo kwamba kusema hiyo ndinga imeshushwa na ndege, huyu jamaa amekukataa.
Anasema kwamba angalia kwenye siti aliyokaa Diamond Platnumz kuna nyota ya OB, kumaanisha jina la familia ya mfanyabiashara maarufu Afrika Bakhresa. Picha hii aliipiga kabla hajainunua. Baadaye aliponunua ndio ndo ikaenda kubadilishwa chati na kuwekewa nembo ya Simba. Kwa niaba ya Wambea, mimi rais wa Wambea nampongeza na kwamba ninampongeza The Royce Musician Artist kwa kumvua mtu hili ndinga kali kwa bei nzuri sana.
Hatari sana jamani, unafiki mwingi sana.
Ninampongeza The Royce Music Artist kwa kumvua mtu hili ndinga kali tena kwa bei nzuri sana.
Okay. Na nikisema nimesema maana kama vile kinafiki fulani bei kapunguziwa, yani ile cheap.
Maana yake si bei, yani bei nzuri maana yake kapunguziwa sana. Yani kwa bei nzuri, unajua mtu mwanangu ameniuzia kwa bei nzuri sana.
Bei nzuri sana.
Maana yake yani che, yani
Cheap sana. Yani kama ilikuwa ni milioni imeuziwa hata 300,000. Kwa hiyo ilikuwa yani kama ilikuwa hiki kiatu shilingi ngapi?
ndo bei nzuri.
30,000. Mangu niuzie mshikaji mwanangu. Basi 7,000. Alafu ameanzia 30,000 kwa maana yake kishikaji sana.
Unaweza kwamba unajitekenya alafu unacheka mwenyewe pumbavu. Kwa sababu kwamba na wewe nunua ya kwako tuione.
Hata kwa mtu, kwa sababu kwamba utimu tuweke pembeni, lakini sikanunua. Unajua watu bwana, hata kama angeenda kuifuata huko si angenunua pia, Bado pia mtu kaitengeneza, yani ni kwamba mtu kaitengeneza ameiweka anauza.
Maanake ni kununua tu.
Na hapa hivi maana yake ni sawa sawa tu na angeenda kule pia angetoa pesa, hata hapa pia ametoa pesa, Hajapewa bure.
Kabisa. Na kwa maana hata kama unakuta kainunua kwa milioni, wanaosema kama yeye huyu hapo Soudy Brown anasema milioni 185, Diamond labda kwenda kuirekebisha, kubadilisha mara kama platinum, kufanyije nini kila kitu kae sawa. Labda ukataka kutumia hata milioni 20 tena. Kwa ukijumlisha pale inakuwa milioni 200 na kwa inawezekana bana. Tu appreciate tu kwamba mwamba kachukua kitu.
Sasa Kwani hawa wasanii wanaopiga nyimbo zao kwenye media yenu hawana story eh? Diva the Boss anasema kwamba msanii wenu amepotea.
Okay.
Mnabaki mnatapatapa na mishahara zenu za kuungaunga.
Kwamba hawana kitu. Kwa hiyo mnabaki mnaona Diamond ndio content, mnakuwa mnamuongelea kila siku. Diva ameshaamua sasa hivi kumshabikia Diamond kufa na kupona.
Kufa na kupona.
Kwamba nyie mnakuwa kila siku Diamond Diamond Diamond. Kwani wasanii unaona matukio? Simposti na wakwenu wenyewe muongee.
Mmoja kwenye comment wamemshambulia.
Nani?
Diva.
Wanamtukana?
Si ndio kwamba wanamwambia wewe mbona umeanza kumpost Diamond, mbona ulianza kumpost Diamond maana ulikosa content.
Okay. Kwa maana of course unajua hapo ukianza unapoongea kitu unakuwa unajiuliza mara mbili mbili. Itakuwaje?
Mwingine sasa kwamba hayo ni maisha yake binafsi. Wengine hawana hata IST ila kwako kwamba ila wako mtandaoni wanamtukana mtu.
Okay.
Au wengi sana.
Ambao hawana, hatuna kitu afu tunafoka. Wengi sana.
Tena mimi nadhani ni yani
Asilimia 85, 90 kabisa.
Za watu ambao kidogo
hatuna kitu, lakini ndo tunaongea sana. Kwa Diamond ana nini yule, hana hela yule.
Kwa sababu kama una kitu unajua hata kama una IST lazima ujifikirie ufanye kazi upate hela mafuta.
Ya kabisa. Alafu kwanza ukiwa unaandika sema sasa kama hii tu nichukua kwa pesa hii, alafu leo nianze kumwongea mshikaji yule naonaga anamiliki mandinga tofauti tofauti.
Unajua sasa na mijengo.
Okay.
Mtu unaweza kusema mwanangu umejenga kanyumba kaovyo. Lakini yule mtu mwingine ambaye amejenga pia kwa vile anajua gharama ya ujenzi, anasema mwanangu hongera sana mwanangu.
Yep.
Hongera sana.
Ya, kabisa Anajua kwamba process ya ujenzi mpaka kufikia sehemu fulani ni kazi sana. Kwa hata mambo ulichokifanya hongera sana sasa kiukweli umepigana, umepambana sana.
Kwa hiyo lazima mtu kwanza awe ana experience na kile kitu, then ndo akisamini.
Ajue uchungu. Alafu ndio unajua kumbe hata milioni, yani kama gari hata milioni 2 umekoswa, alafu mtu anakuambia milioni 185, ambao unamuona kwamba eti ni loko tu mshikaji hana kitu chochote. Hapana, heshima lazima iwepo. Tuheshimiane.
Yeah. Huyo mwingine sasa kwamba haya imetoka hapo kwamba imetoka hapo unaposema je, wewe unayo au unaweza kununua hata taa yake? Fala wewe. Unataka taa?
Taa yake ni hatari sana. Ya, unakuta taa yake tu kwanza.
Gari inauzwa tuseme milioni 740 kama ambavyo wanasema hii gari inauzwa. Unadhani taa yake itauzwa shilingi ngapi? Itauzwa buku?
Itakuwa hata milioni 30. Kwa maana utaweza kununua taa ya gari. Lazima tufikirie.
Bwana, comment yako chini, sasa tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.